Bwana, bado tupo Dar es Salaam, tupo katika viunga vya Dar es Salaam, maeneo fulani ya Buza, ukanda wa Temeke. Nipo na mwananchi mmoja ambaye anazungumza naye maneno mawili matatu kuhusiana na mambo ya soka ambayo wiki hii ameonekana kila mtu kuzungumza, kila mtu kupata joto lake, mwenye baridi anapata baridi lake. Kaka, habari yako?
Salama tu, kwema.
Kwema kabisa. Kulikoni goli 3-0, mmetoka goli 3-0, lakini inaonekana mna furaha kuliko wenzenu ambapo wametoa draw. Kulikoni hapo?
Si bwana, mashabiki wa Yanga tuna furaha sana kuliko mashabiki wote Tanzania hii.
Duniani, Tanzania.
Tanzania hii. No, tumefungwa tatu lakini tuna furaha na uongozi wetu na tunataka waishi milele uongozi wetu.
Kinachowafanya mpate furaha zaidi wakati mmefungwa goli 3 kitu gani? Kwa sababu imetushangaza kidogo. Goli 3 mnafungwa nyie, lakini mnarudi kipaumbele na mnarudi mnafuatwa na watu kwa furaha, mnapokewa vigelegele kibao. Kufungwa goli 3 ni furaha.
Performance. Mtu yote anayejua mpira anaiona Yanga inavyocheza na Simba inavyocheza. Ya, tunacheza vizuri. Wakija hapa timu yote haitoki kwa Mkapa, haitoki.
Jumamosi Al Ahly. Al Ahly timu kubwa.
Sio Al Ahly, sio Al Ahly, hata Barcelona. Kwa Yanga ile hapa Kome. Hata Barcelona.
Hata Barcelona.
Hata Barcelona.
Sawa, unasema hata Barcelona wakati mmetoka huko kwa RC Belouizdad, kilichotokea ni 3-0. Belouizdad na Barcelona yupi ana uwezo zaidi?
Mpira wa Kiafrika unajulikana, kila mtu kwake. Kila mtu kwake, ndio maana timu imefungwa kule tatu, tumerudi, wamerudi tumewapokea. Tunasubiria wageni wetu, tujue tunawafanyia nini.
Nyie hamjasusa kwenda uwanjani kwa sababu
Sisi hatususi bwana, sisi hatususi. Nchi yetu. Mwananchi atasusa kwenda, yaani nchini kwako unasusa nini sasa?
mwenye nchi kasusa.
Yule sio mwenye nchi bwana, sio mwenye nchi. Nchi bila mwananchi, hiyo nchi sasa. Sisi ndio wananchi, sisi ndio wenye nchi.
Jana Simba Sport Club alikaa kikao kizito, uongozi pamoja na wachezaji. Leo nasikia na nyinyi mna kikao kizito pale Zanzibar. Kulikoni hicho kikao? Umesikia sikia kuna kitu gani au na nyinyi kuna sintofahamu imetokea hapa?
Hapana, sisi tuna vikao vya mpira, wao na vikao vya harusi. Tofautisha, sisi tuna vikao vya mpira, wao na vikao vya harusi.
Wao wana vikao vya harusi.
Vile vya harusi bwana.
Kwa nini vya harusi?
Sasa unaona anasimamishwa mama mkwe pale chama, anasimamishwa baba mkwe pale. Unaona, sisi tuna vikao vya mpira bwana.
Mna vikao vya kisoka.
Ya, ndio maana wameenda Zanzibar viongozi wetu.
Lakini
Unajua wameenda nini Zanzibar?
kwenye vikao vya mpira mnasema.
Ya.
Lakini kuna mtu anakuja, mtu mzito, kuna mtu anaitwa Benchika anakuja, yani huyo mtu anaelekea ndo mwarobaini wenu ni wana Young Africa. Karetwa kwa ajili ya Young Africa ndo mwarobaini wenu nyinyi wa kuwatoa nje ya mchezo. Unalizungumziaje hilo?
Kitamkuta kama kichomkuta Robertinho.
Kitamkuta?
Kama kichomkuta Robertinho.
Kwa maana hiyo atafungashiwa vilago vyake.
Tano zinamuhusu.
5 tena.
Ya.
Simba hawezi kuvumilia kila siku mwafunge 5 tu 5 tu.
Wachezaji hawajabadilika, kabadilika kocha.
Ilitakiwa wachezaji wabadilike
Wachezaji.
na sio kocha.
Sio kocha.
Kwa nini unasema sio kocha walikuwa badilika wachezaji?
Kama unavyoona Yanga ile, hata ungeenda wewe ndugu mwandishi unacheza mpira. Hata ukienda wewe bonge la mchezaji Yanga ile, hata mimi kaa pale namba 10 nacheza mpira hapa.
Kabisa.
Kabisa.
Lakini bado namba 9 kuna tatizo la namba 9, kuna zile umaliziaji pale, unalionaje hilo? Alikudisappoint hilo?
Kama msemaji wetu alivyosema pale, tunahitaji sisi shehe tu asome dua basi. Namba 9 wa nini? Dua tu kubwa basi. Sasa tuna namba 9 namba nani 5 5 kama hivi.
Kwa sababu hata juzi mlipata nafasi nyingi sana, lakini kwa sababu ya tatizo la umaliziaji ulikuwa kidogo dhaifu upande wa Young Africa.
Unazungumzia timu ambayo imeshinda magoli mengi katika michuano hii kwa sasa hivi hapa ni Yanga. Sisi tupo ugenini, tumekubali kupoteza ugenini. Utakuja kunioji hapa tukisha matokeo yakishatoka vipi hapo Taifa.
Al Ahly.
Bwana, soma la kwanza kufa hapo Taifa kwetu sisi.
Al Ahly aliwatoa kikanuni ndugu zenu, aliwatoa kikanuni Doto au Kurwa tuseme, maana nyinyi Kurwa na Doto nyinyi na Simba Sport Club. Alitolewa kikanuni na Al Ahly goli 2-2 nyumbani kule kwao 1-1. Uliofilo ukasema da, kwa Al Ahly mimi naenda kufa nyumbani.
Mimi sio kwa sababu Al Ahly Misri pale, kama unakumbuka ndugu mwandishi, tulitoka matuta. Wanatutoa kwa matuta sisi. Unaona? Sasa sisi tutamhofia vipi yule jamaa yule?
Hamwezi kumhofia
Hatuwezi hata kidogo.
kabisa.
Hata kidogo.
Lakini mwenzenu Simba Sport Club kama wana kumbukumbu nzuri, alikuwa nyumbani hapa. Walitoka 2-2 kule kwao, na wao Al Ahly wanafananisha kwamba kama ni Simba, Simba ndo Yanga, Yanga ndo Simba. Na kwenda kwao na malizana naye, kama sishindi nitatoa naye draw, huku nyumbani nakuja kushinda. Hilo shabiki wa Young Africa, shabiki mwananchi, hilo swala bado hujaliweka wazi, hujaliweka katika sehemu inayostahili kidogo.
Mimi sina wasiwasi. Wao Al Ahly sasa wana wasiwasi na Yanga. Maana yule aliowasumbua wa goli 2-2 anacheza na yule aliyompiga goli 5. Sasa hapo nani anahofu na mwenzie hapo?
Unazungumziaje jezi za kimataifa za upande wenu nyinyi wana Young Africa kuhusu jezi ambazo zimetoka hivi karibuni?
Upande wa jezi Yanga tunajitahidi sana, na sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Yanga kuhusu jezi tumwacha mbali sana wenzetu. Sisi tuna jezi, wenzetu wana vijola. Sisi tuna jezi, wenzetu wana vijola.
Sio jezi nzuri, jezi ambazo unajinasibu kwamba nzuri ndo mmezipata sasa hivi kutokana na msimu uliopita mlikuwa na nyie mlikuwa mnaitwa na mavazi ya aina hiyo ya vijola.
Hapana, hapana. Wakiita jezi za Yanga vijola, unajua yani maneno ya mkosaji tu. Lakini sisi tuna jezi bora sana, bora sana.
Mna jezi bora sana. Sawa. Shabiki wa Young Africa haujamisi bado, kwa sababu tumeona kama bado kuna pengo la Fiston Kalala Mayele pale, kutokana na tumeona Mzize bado ana perform sawa, lakini kuna vitu fulani vinakuwa mpaka mashabiki wanasema angekuwa Mayele pale jambo limeshaisha, angekuwa Mayele jambo limeshaisha. Kwa upande wako bado hujamisi kitu kama hiko?
Kumisi tuna misi, lakini hamna pengo kivile, hamna pengo. Matokeo tunapata, tunampiga mtu goli 5-5 kama hivyo, unaona. Yaani tuna miss tu Mayele kuona kutetema tu, lakini sio kuhusu magoli.
Sio kuhusu magoli.
Lakini kutetema tumemiss sana kutetema wananchi.
Mmemiss kutetema tu, sio Sio magoli.
Sana sana, sio magoli. Yanapatikana magoli.
Bado lakini namba 9 pale kati.
Hapa ingekuwa labda Mayele sema yangeongezeka zaidi, baada ya 5 tungepiga mtu 10, 15. Lakini upande wa magoli tupo vizuri.
Upande wa magoli mpo vizuri.
Yeah.
Upande wa Young Africa unaona kabisa kama mechi ya juzi ya Yanga pamoja na RS Belouizdad, upande wako umeona nani alikiputa kweli kweli?
Bwana, mimi nakwambia hadi kocha kakiputa siku ile.
Mpaka kocha
Mpaka kocha, sio wachezaji tu. Maana nikisema namchagua mmoja naona kana napendelea. Ukisema Ziki kacheza, Pacome kacheza, huyu yao yao kacheza, yani wote.
Mr. Gamondi pia kacheza.
Hadi Gamondi kacheza.
Lakini mambo yangekuwa tofauti tarehe 5 ile, nahisi sasa hivi na nyinyi Gamondi tayari mmeshamtimua.
Sisi bwana Yanga tushabadilika sana, tushatoka huko. Kumfukuza kocha kwa ajili ya mtani, tushatoka sana. Kwani Nabi hajafungwa na Simba?
Alifungwa.
Tutawafukuza makocha sana wenzetu wasipobadilika. Wasipobadilika tutawafukuza makocha sana nchi hii.
Lakini nyinyi hata mkifungwa hamna hayo mambo.
Tushatoka Yanga huko mjomba. Tushatoka. Nikumbushe mwaka gani Yanga tumefungwa na Simba tukamfukuza kocha?
Mmekubaliana na mabadiliko.
Ndio timu ya kwanza kuanzisha mabadiliko ya kimpira. Sio mabadiliko ya kitchen party kama wenzetu, mabadiliko ya kimpira Yanga Afrika.
Lakini wanasema bado hamjavunja mwiko kutokana na kuna 6-0 ziliingia mwaka 70 na kitu huko, 6-0 ziliingia, alafu katikati hapa zikaja 5-0, lakini nyinyi mwafunga 5-1, bado mwiko haujavunjika.
Deni tunaanza kulipa deni la baba, tutafuata la babu. Hilo la babu, la baba tushalilipa.
Bado la babu.
Bado la babu.
Tafsiri yake bado mnadaiwa.
Bado tunadaiwa, lakini hilo la babu.
Na litaisha.
Halinaisha.
Uondoke mwana, nafasi wewe
Linaisha.
Kabisa.
Linaisha kabisa.
Wewe maliza uondoke.
Eh bwana, safi sana. Niko naongea na nani?
Unaongea na Amali Isa.
Amali Isa.
Yeah.
Amali Isa wa Yanga.
Wa Yanga.
Bwana, shukran sana Amali Isa. Nilikuwa naongea na Amali Isa wa Yanga kutokea maeneo ya Buza. Tumezungumza mambo mengi sana, mambo lukuki, mambo ya Yanga ambaye ni shabiki wa Young Africa. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari. Asante sana kutokea Mashushi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment. Asante.